Kama tunavyokuona pia unafanya kazi vizuri kwenye mitandao, kwenye matamthilia huko. Una neno gani kubwa ambalo ulijifunza kutoka kwa Mama Grace Mapunda kwenye sanaa yako?
Ngoja niweke sawa hapo, maana watu wanasema mbona huyu Uba hatujawahi kumuona. Uba nishawahi kushiriki kidogo kidogo sana kwenye mbele ya kamera. Yeah. Lakini pia huwa ninashiriki kama kwenye kazi za nyuma ya kamera, sometime kama cast, props fulani. Yeah. Kwa hiyo ni familia in short, japo mara nyingi kwa sababu wanafanya kazi na Jacob Steven JB.
Okay.
Na yule ni brother yangu, mara nyingi tunakuwa familia sana. Yeah. Kwanza uvumilivu. Yeah. Yani unajua mama kama yule kukaa muda mrefu kwenye game alafu status yake ikawa iko pale pale, sio kitu rahisi Tumeona wengi wamefanya wameishia njiani.
kabisa.
Kwa hiyo ule uvumilivu na kujiboresha siku hadi siku, kitu ambacho nampa hongera, lakini pia ni kitu ambacho kinanifundisha mimi kwamba nahitaji ku maintain status, yani kuanzia lika hili ambalo niko nalo na mpaka pale Mungu atakaposema sasa yatosha, maana yake mpaka uzee natakiwa ni maintain status yangu, yani kesho yangu iwe bora kuliko jana ya leo. Ya, hicho ndio kitu ambacho natakiwa nipambane nacho kama kijana. Discipline, uvumilivu, unyenyekevu na kuongeza ubora katika kazi ambayo unaifanya. Kutokuizoea kazi, yani ukizoea kazi lazima unaanza kushuka.
Okay. Kama wamama wako wengi sana ambao wako kwenye tasnia kama Bi Mwenda, ila kwa Grace Mapunda tulikuwa tushamzoea sana sini zake za kulia au zile sini fulani hivi za matashtiti mengi. Yaani ukiingia tu kwenye upepo wake akikukamata unaye. Ni sini gani ambayo unaikubali zaidi ambayo marehemu aliicheza ikakuvutia sana? Yaani ni kama kumbukumbu kwako?
Kuna sini moja ambayo ni muda mrefu sana. Nadhani alicheza kwenye filamu kipindi cha marehemu Kanumba. Na hisi ni Fake Smile, alikuwa ni mama wa yule mtoto akawa anapitia mazingira magumu. Mama Grace Mapunda aliongea kwa uchungu adhifu kama ni sio maigizo, yani ni ukweli. Alafu kuna namna alitengeneza ile toni, sauti, milindimo mpaka unajikuta mimi nilikuwa mdogo lakini nalia. Yani Ewa, yani anajua namna ambavyo unajua ukiwa mwigizaji ukilia afu watu hawalii wakati wewe unahuzunika, maana yake kuna sehemu umefeli.
inakutouch.
Ukiwa mkorofi watu wakakuchukia au wakakuogopa, maana yake umewini. Yani ukifanya kitu ambacho kinaenda moja kwa moja kwenye maisha ya watu alafu watu wanakireact kama vile ambavyo ulikitoa, maana yake kuna asilimia kubwa ya wewe kwamba umefanikiwa kufikisha ujumbe kwa hadhira.
Kwa hadhira. Okay, una ushauri gani kwa wanamama ambao walobakia? Kama tunavyoona hapa msibani watu wengi sana wamejaa hapa, na hiyo yote tunaamini kutokana na upendo kwa mama walobakia. Una ushauri gani kwao kwa kuweza kuishi na vijana kama nyinyi ambao mnaingia kwenye tasnia? Pengine unajua kuna leo na kesho, Mwenyezi Mungu ajua, ninaweza nikawa mimi au unaweza kawe nao. Wana mfano gani wapate mfano gani wa kuiga kutoka kwa Grace Mapunda?
Nitazungumza kwenye engo mbili. Engo ya kwanza,
maana kuna wengine wanasema kuna mama wengine kuna tasnia unajua kwa wachache, wengine hawapendani, wengine wana mambo ya Kiswahili. Ndio maana nimekuuliza hilo swali.
Mimi ambacho naweza nikashauri kwa wamama wasijifunze kwa vijana, ila vijana tujifunze kwao. Sasa unajua kuna namna wamama wanajisahau, wanataka kushindana na vijana.
Yeah, kabisa.
Ehe, wanahisi ndio usasa. Kumbe sisi tunataka vitu kutoka kwao. Alafu kuna muda tunawazidi, tunawachanganya. Wamama wanahamia upande wetu. Unakuta mama naye amepanda juu ya meza. Sasa na ule akianguka atavunja miguu. Umeona? Kwa hiyo wamama mtulie, mrelax, mkae kwenye nafasi zenu kwa sababu mambo haya Mambo haya yana wakati.
wasiingilie huko.
Umeona? Yani wakati wako, alafu simama kama wewe, yani achana na kopi.
Kwa hiyo cha kujifunza wamama, cha kwanza wasifate upepo wetu. Haijalishi hata kama tunawazidi hela, tunawazidi kipato, tunawazidi elimu, wasimame kwenye misingi yao ili kutujenga sisi. Tubaki kwenye ule utamaduni na uhalisia wa Mwafrika, kwa sababu kuna muda sisi vijana tuna mambo mengi, tunachanganyikiwa na wazungu. Kwa hiyo kuna muda tunatoka kwenye network. Umeelewa bwana?
Yeah, nimekuelewa.
Yeah. Kingine, mama kwenye tasnia ambao wana perform wako wachache sana. Na katika hao wachache tayari mmoja ndio hivyo ametutoka. Lakini niwaambie tu waliobaki kwamba wajifunze ili wafanye bora zaidi. Mama yetu ambaye ametutoka alikuwa mvumilivu, mbunifu, lakini pia alikuwa hakubali kushusha status yake.
Wala kushindwa.
Yes, kwa sababu amekaa kwenye game muda mrefu, sio kitu rahisi ku maintain status yako kwa miaka yote hiyo.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo kwa wamama waliopo, uvumilivu sana inahitaji uvumilivu, muda, ndoto kubwa ina mapambano makubwa pia na ina vita kubwa. Kwa hiyo najua kuna changamoto wanazipitia, lakini wasifikiri hata marehemu kwamba hakuwa na changamoto.
Moto hizo wala hajawahi kupitia changamoto hizo.
Ewa, ukiona amekusanya mastaa wengi, maana yake pia kalea watu wengi, kafanya kazi na watu wengi na akapitia na changamoto nyingi, lakini zote ameshinda.
Na ameishi nao vizuri. No, okay.